Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na Doctor YC. Leo tutahama kipengele kile cha uganga kile, tutakwenda kipengele chengine leo. Lakini kabla ya kuendelea, pia msisahau kutusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia ya TikTok, na pia bila kumsahau ndugu yetu Bwana Rashid wa Mwera. Rashid wa Mwera ambaye yuko Uingereza pia na Babu Edi pia wao, bila kuwasahau wadhamini wetu wakubwa sana hao pia kutoka Uingereza. Rashid wa Mwera, anaitwa Rashid wa Mwera ya.
Sawa sawa. Rashid wa Mwera,
Kwa hiyo tuendelee Dr.
tuko pamoja na wewe bwana Rashid wa Mwera.
Y.
Ehe. Sasa biashara ya uganga ikawa ina changamoto kubwa, waganga wakawa wengi na siri ikawa imefichuka.
Changamoto
Sasa mimi pale nikaona siwezi kuendelea tena na biashara ya uganga, ngoja nijaribu kutafuta chaneli zingine. Na yule mtu wangu nilikuwa naye wa karibu, yeye ndo akaja akaharibu kabisa pale, ikawa tabu moja kwa moja. Alichoharibu yeye, alipata mteja. Mteja alipokuja kaingia naye kilingeni, lakini kashindwa kumuenda yule mteja anavyotakiwa, kafanya kama kunificha mimi ili pesa apate peke yake, kumbe anaharibu. Kaja dada, dada ana matatizo kwamba kitumbua chake akiwa katika hali mzuri. Nikisema kitumbua nafikiri watu wengi wananielewa.
Najua.
Ehe. Kitumbua chake hakiko stable. Kwa hiyo anataka kitumbua kiwe stable, kiwe gangari. Basi yule bwana alichofanya sio kama anavyofanya mimi, kuna madawa mengine yanakuwa kidogo yana ukweli ndani yake. Unaona, hapa alichotakiwa achukue kitu kile kinaitwa shabu. Shabu ni ile dawa fulani ambayo inasafishia maji.
Najua.
Ehe. Sasa akija dada mwenye matatizo yale kwamba bwana hiki kitumbua kinakuwa kina maji maji mengi na kitaki kuwa kigumu kikitumbua. Sasa tulikuwa tunatumia shabu. Unamwekea shabu kidogo pale, basi ile shabu inasafisha kila kitu. Kwa hiyo akienda katika biashara zake za kuuza kitumbua, kitumbua kinakuwa kimekomaa na anafanya kazi vizuri zaidi.
Ehe.
Ehe. Sasa bwana yule jamaa baada ya kuchukua shabu, yeye akachukua super glue. Akamkunguta dada ya watu super glue. Unajua super glue tena ile ni chemical. Mbe matumizi yake hayatakiwi yawe ndani. Sasa ikamwagwa super glue pale, kile kichupa kikubwa chote ili kitumbua kiwe kigumu. Sasa yule bwana pale akawa karibu. Dada akawa tena kilio kimeanzia pale pale kwa mganga. Maumivu makali. Dada analia vibaya sana. Kitumbua kimeumuka isivyo inavyotakiwa. Njia mzima dada analia. Watu wana bwana dada nini kulikoni? Dada anaona aibu kusimulia. Lakini ilipofika kwake hali ilivyokuwa mbaya ilibidi aeleze ukweli pale kwao. Haya imekuwaje? Mbona unalia? Dada huko anacheza cheza gwaride. Kitumbua kimeumuka tena sio kawaida, maumivu makali. Unaona bwana? Ikabidi aulize bwana, haya tatizo nini wewe? Mbona unacheza gwaride? Kashindwa kuvumilia. Maana yale maumivu ibidi aende hospitali. Bwana, wewe nimetoka kwa mganga wa kienyeji, yule mganga wa kienyeji kaniwekea dawa huko. Tatizo nini? Yaani nilikuwa na matatizo yangu tu mimi mwenyewe private, basi nimekwenda kule, dawa aliyoniwekea hii dawa inaniuma vibaya sana jamani, niteni ambulance nipelekee hospitali. Mama yake akamwita pembeni, hebu niambie mwanangu, tatizo liko wapi? Tatizo nini mwanangu? Ikabidi pale dada watu achanike. Nimeenda kwa mganga, mama, tatizo lilikuwa kitumbua kiko soft, nataka kitumbua kiwe ngangali. Umeona bwana? Sasa yule jamaa akaniwekea dawa, sijui kaniwekea dawa gani. Dawa inauma. Mama, hebu tuangalie. Mama kuangalia, ai ai ai, vitumbua kama vitatu kwa kimoja, kitumbua kimevimba. Unajua tena super glue, dada analia, ikabidi sasa achukuliwe pale apelekwe hospitali. Toka hospitali kule watu kuangalia, kitumbua baada ya vitatu vinazidi kuongezeka. Akaambiwa hapana, huyu daktari gani? Oh, tradition ila haiwezekani. Polisi. Unaona? Sasa mimi kanificha, sielewi, na mimi ndo nimetoka ninarudi na kuta pale ugeni wa wazee pale wamekuja kibao. Ndo wanatulia watu hawa. Tangu lini super glue ikawa dawa kwenye nani? Kwenye kitumbua. Nakuta rafiki yangu kapigwa pingu anaingiza katika gari.
Pingu.
Basi mimi nikapita pale kama mshale, kama sio mimi. Mwingine huyu hapa akamwambia nani?
Ukaruka kabisa.
Mita 100.
Bwana nakwenda, kaambia wewe nenda tu, utakufuata huko huko. Kwa sababu umeingilia ofisi wewe haujui vizuri. Basi napo nikakimbia, nikaona na tena biashara ya uganga haifai. Sema dada nikaachana nao.
Ukaachana nayo
Sema dada alikuja kupata uafadhali baadaye. Lakini sasa ile story ikawa imeenea.
pale.
Mpaka kwenye magazeti, dada awekwa super glue, dada awekwa super glue kwenye magazeti ya kwa Kaburu haya. Kwa hiyo biashara ikawa imekuwa. Kwa hiyo mwanangu mmoja akaniambia, ah bwana, si biashara zenu hizi. Si sio nzuri. Takuja kufa siku hizi. Siku hizi biashara za uganga ziko nyingi, afu waganga wenyewe hawajui uganga wenyewe. Umeona bwana? Kwa nini usiingie upande wa pili? Nikamwambia swadakta. Swadakta ndugu yangu, ngoja tuingie upande wa pili.
Wa pili.
Sasa kwenye upande wa pili huko ndo nikakutana na madawa ya kulevya.
Mtihani huo.
Mtihani mkubwa.
Mada ya kulevya ulikutana nao kivipi? Yani kwamba nilikuwa ni muuzaji dira au ulikuwa
Hiyo ni kwa muuzaji. Katika uuzaji nikaja nikadondokea kwenye kutumia.
tupe story sasa.
Huo ndo mtihani ulinikuta.
Tupe story ya mwanzo mpaka ulipokuja kwanza kutumia mada ya kulevya.
Kani badili. Si ndio hapo rafiki yangu akaniambia achana biashara hiyo.
Eh.
Kwa nini tusije ukaungana na mimi?
Mm.
Tukawa tunauza madawa tunapata riziki. Ila cha msingi wewe usitumie.
Mm.
Unaona na mimi mwenzako, mimi situmii, mimi nauza tu.
Mm.
Na wewe hivyo hivyo. Basi tukawa tumekubaliana hivyo. Hela yangu nilikuwa nayo kidogo pale na yake tukachanganya, tukaenda tukanunua madawa, mzigo.
Mzigo.
Tukafunga, sababu nilikuwa mgeni katika biashara, akanielekeza bwana, hii inauzwa 50, yani 50 rand.
Mm.
Kipimo hiki kinauzwa 100, kipimo hiki kinauzwa 150, kipimo hiki kinauzwa 200.
Randi au?
Randi kutokana na gramu, yani uzito wa mzigo.
Mm. Mm.
Basi biashara ikawa inakwenda, watu wanakuja kweli, inakwenda inakwenda, mara mwisho akawa ananiachia sana nafunga mwenyewe.
Mm. Mm.
Na katika ufungaji wangu mimi sasa, yeye mwenzangu alikuwa akifunga anavaa gloves, anavaa na maski, anavaa na miwani.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Sasa mimi ile nilikuwa sijui kwa nini anafanya vile.
Vile.
Kumbe vile katika biashara ile ni muhimu sana, kwa sababu unga ni madawa ya hatari sana ambayo hayafai kabisa katika jamii.
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe unaweza ukawa una lengo la kutokuvuta, lakini ukajikuta unavuta automatically, kwa sababu unapofunga ule unga unaingia katika vidole humu,
Mm. Vidole, kucha.
unapo ile bruti yake tu, ile harufu inapokuingia unakuwa vile vile addicted, mdomoni vile vile unakuwa addicted, yani ile harufu tu.
Mm.
Kwa hiyo vile jinsi nilivyokuwa nafunga kila siku, nafunga kila siku, nafunga kila siku, nafunga kila siku. Siku nikikaa siku moja siku mbili bila kufunga,
Vizuri yani.
sijisikii vizuri kabisa, sijisikii normal. Kwa nini? Mara kwanza nilikuwa sigundui, nakuwa nachukua dawa nafanya hivyo, lakini wapi? Sema nikishakuwa nikimaliza mzigo, nikifunga tu mzigo, najikuta niko katika hali ya kawaida.
Fresh yani.
Niko fresh, tunafanya mambo yangu fresh, lakini nisipofunga siku mbili tatu nakuwa kama
Hiyo Doctor. YC umenikumbusha kipindi fulani mimi wakati nilikuwa na marafiki zangu wavuta bangi. Hoja mimi nilikuwa na marafiki zangu wengi wavuta bangi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kipindi hicho, hoja mimi katika maisha yangu sije kuvuta bangi wala kuvuta sigara wala kuvuta, yani kunywa pombe au mirungi, aina ulevi yoyote sijawahi kutumia alhamdulillah mpaka leo hii.
Haina wote ulevi, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa kipindi hicho niko na washaji zangu ambao wakivuta bangi, tunakaa pamoja maskani tunapiga story nini. Kumbe kila kivuta bangi ile mimi moshi mimi sikuwa nakaa pembeni, mimi sivuta kini ule moshi ukawa unaniingia.
Sawa sawa, na ndivyo wanavyosema hivyo hivyo.
Sasa siku nikaja nikajikuta siku kama nilikuwa siko nao wale kama siku mbili tatu hivi, yaani najisikia yaani sio kawaida, najiona ni stand, najiona tofauti, mbona leo niko hivi leo, nikikaa na masela nini, nikipata harufu ya bangi tu ile, basi mimi yaani nakuwa na mimi niko fresh.
Sio kawaida. Unakuwa uko fresh.
Nikajua kumbe hii bangi nikikaa na washikaji inakuwa hivi.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Ndio nikaachana nao moja kwa moja. Mtu akivuta bangi naambia mbali.
Sawa sawa. Mkalie mbali. Yaani hapo nakukubalia wewe moja kwa moja kwa sababu hata scientifically.
Umeona? Kwa yani ulivyonihadisia hivyo imenijia ile picha ambayo kipindi hicho mimi nilikuwa nikikaa na washikaji wa au nini navuta bangi tukiona kama nini, lakini mimi niko pembeni, kumbe ule moshi mimi unaniathiri.
Uko pembeni Unakuathiri zaidi kuliko hata wao. Kwa sababu wao wanapovuta wanavuta na wanatoa kidogo kidogo. Lakini wewe pale unapopumua unakwenda straight katika mapafu.
Mm.
Huyo ni wenyewe wana science wanaosema. Yaani mtu anayevuta bangi na asiyevuta bangi, yule ambaye asiyevuta bangi anakuwa anaathirika zaidi. Kwa sababu anayevuta atavuta pafu mbili, atapuliza nje. Wewe umekaa pale unapumua tu, unavuta tu, unavuta tu.
Unavuta tu. Utoi.
Na ndio maana mimi niliathirika hicho, nikaona hapa hii sasa ninavyoenda hivi sivyo, bora niachana, nikaachana nao mpaka leo hivyo.
Sasa mimi
Kwa hiyo tuendelee
unaona. Basi nikaanza sasa kuwa addicted kidogo kidogo bila kujijua.
kujijua.
Najua nikifunga nasikia vizuri. Nasema wateja tunao wengi wazungu, Watanzania wenzetu, wenye nchi watu weusi, wanakuja pale. Sasa kulikuwa na dada mmoja, yeye mzungu.
Mm.
Yeye alikuwa anakuja sana pale. Kuja pale anakuja ananunua. Mteja wetu mzuri sana. Mteja wetu mzuri sana. Unaona? Yule sana vile akaja akaniingiza katika madawa kwa sababu
Mm.
niliingia naye katika masuala ya kimapenzi.
Mm.
Akatongea anakuja ana kitu basi nampa mbili tatu.
Mm.
Mzuri, mtoto mzuri. Yaani watu ukimwangalia hivi njiani huwezi kujua kama mvutaji, mtoto wa kizungu mzuri, nywele mgongoni.
Mvutaji. Mm.
Na mimi nikaona sasa hivi nami napata mzungu.
Mm.
Unaona bwana, watu nasikia tu wana wapenzi wa kizungu na nini, mimi sina mpenzi wa kizungu. Leo na mimi napata mpenzi wa kizungu.
Mm.
Nikawa natembea naye sasa, kufanya madawa, kuna tembea naye yule msichana. Natembea naye, unafanya naye. Yeye ndo akawa ameniingiza sasa. Bwana, onja kidogo, vuta hivi, onja kidogo, nikivuta hata kama sijasaga. Unaona, akinivutisha kidogo najisikia niko fresh.
Uko free.
Vuta kidogo sasa, kumbe ile jinsi unavyovuta ndivyo dozi inavyokuwa kubwa.
Kuwa. Mm.
Inavyokuwa kubwa. Sasa na mimi baadaye nikawa niko addicted. Biashara pale haiendi vizuri kwa sababu tunapofunga na mimi vile vile ninavuta. Unaona, na wateja nikiuza hapo hapo na mpenzi wangu kaja naye vile vile anataka bure.
Unampa.
Unampa anavuta.
Mm.
Tukawa sasa pale tumekorofishana na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunafanya sharing ya kuuza madawa.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia bwana, biashara tuwezi kufanya hivi.
Mm.
Kwanza ninavyokuona sasa hivi unazofika wewe ni mteja.
Mm.
Kila nikijaribu kumwambia hapana, mimi sivuta, hapana bwana, mimi biashara hii nimefanya muda mrefu.
Mm.
Mteja nikimwangalia tu namjua mteja.
Mm.
Wewe ukuwa hivi.
Mm.
Sasa hivi unajisahau hata kufua nguo.
Mm.
Sasa hivi unajisahau hata kuchana nywele.
Mm.
Wewe bwana mteja bwana hapa kwangu sasa bwana hapana, wewe jitege, nenda kivyako na mimi niache kivyangu.
Mm.
Kwa hiyo ile hali ikawa ndio imeniathiri zaidi.
Aha. Mm.
Unaona sasa hela nikawa sina.
Ah.
Yule mpenzi wa kizungu naye kanibwaga nitaki kwa sababu sina kitu tena.
Ah.
Bwana no, if you don't have money please stay away from me. Me, I don't deal with someone who don't have money at all. You don't have money, no relationship between me and you. Stay away from me.
Mm.
Kanibwaga dada ya kizungu bwana, hapana mimi sikutaki tena. Au sio bwana? Huna hela, huna nini, utanisupport vipi katika uvutaji wangu? Huwezi kunisupport tena. Kipindi ile kweli na sasa hivi hapa. Kwa sasa nikawa ninahangaika katika kupata kuvuta.
Mm.
Mpaka nifanye mission ya
Endelea kidogo nakuja, endelea. Sisi mwangalie. Endelea, endelea, endelea.
Kwa hiyo sasa ikawa nakwenda huku mara nimeiba huku mara danganya huku mara nimeuza vitu ambavyo sio vya kweli. Unajua, yani ikawa tapeli tapeli nimeingiza ndani yake kwa ajili ya madawa. Unaona, ilikuwa sio tabia yangu, lakini madawa kwa kawaida yanakubadilisha tabia. Hata kama sio mwizi utakuja kuwa mwizi. Hata kama mtoto wa kike alikuwa sio malaya, lakini akiingia katika system ya kuvuta madawa, basi atajiuza tu mwili wake. Unaona bwana.
Mm.
Sasa ile pale ikawa inaniathiri vile psychological. Kwa nini nimeingia kwenye kuuza madawa? Kwa nini nimeingia upande huo? Unaona? Bahati mzuri kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, sikiliza, kuna kazi sehemu imetokea.
Mm.
Kuna Waislamu wana kampuni yao ya ujenzi.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo wanajenga nyumba nyingi sana. Na wanawauzia benki, wale benki wanawakopesha watu, wanawakata kidogo kidogo.
Mm.
Wao wanauza cash kwa benki, alafu wao wanapata wanawakopesha watu.
Mm.
Kuna kazi huko na huko hakuna madawa kwa sababu ni mbali na mjini. Kwa hiyo huko kutakufaa. Mimi kule nafanya kazi, rafiki yangu ndo ananiambia yeye anafanya kazi kule kama storekeeper. Kwa hiyo nitakuchukua Yusufu, Dr. Yusufu, twende tukakae kule. Mimi nitakusaidia kwa njia hiyo. Nikasema afadhali. Kwa hiyo akanichukua ni mbali na mjini pale.
Mm.
Unaona, kwa sehemu moja inaitwa LCC River. Mbali kidogo na mjini. Unaona, kweli akanichukua akaenda kule. Kawa nimetabika katika kuacha. Nimetabika sana, tumbo linauma, machozi yanatoka, narisha, ile hali ilichukua kama wiki hivi. Unaona bwana, baadaye nikawa niko katika hali nzuri. Nikawa na mimi sasa pale nimepewa kazi. Mimi mchana nakuwa nalala, usiku nakuwa mlinzi kwa sababu watu labda zimewekwa umeme, wameweka nini katika yale majumba, watu wengine wanakuja Wanaiba, wanaiba.
Wanaiba wiring
Sasa mimi nalinda pale bila silaha. Wale wanaokuja kuiba usiku wana mabunduki. Unajua South Africa bwana. South Africa kila mtu, yani bunduki kama peni tu Tanzania. Kila mtu anayo.
anayo.
Kwa mimi kazi yangu nikifanya usiku hapo hapo niko hapo wanaiba, mimi nawaona. Naambia wewe hivyo hivyo ulivyolala, lala hivyo. Ukiinuka hapo tunakupiga bunduki za kichwa. Tulia hivyo hivyo na kesho tusikukute. Wenyewe kwanza wenyewe matajiri wamelala huko, wewe wanakuacha usiku mzima. Sisi tunaiba. Au tukupige, jamani. Chukueni mnavyotaka nyinyi, niacheni roho yangu tu. Kweli wanaiba sasa. Mabosi wakija, "Hey, vipi? Unaacha watu wanaiba." Kama mabosi, watu wanakuja hapa wanakuja na bunduki. Mimi sina bunduki. Mnanitakia heri jamani. Kwa nini msiweke hata security company? Unaona bwana, nikawapa sasa wazo hilo, kwa sababu security company wanakuwa na silaha zao kuliko sisi tunaolinda na marungu. Marungu hawezi kutusaidia chochote hapa. Kwa hiyo sasa wakafanyaje? Wakaagiza kampuni, wakaanza kampuni wana ma security wana bunduki nini, wana patrol, usiku wana patrol.
Analinda wewe.
Mimi nikapewa tu kazi nyingine pale kuwapelekea mafundi rangi, kupelekea vifundi vifaa vya umeme, na kuwa na supply pale. Basi tukawa tumekwenda na maisha hayo, tumekwenda na maisha hayo, tumekwenda na maisha hayo. Yule rafiki yangu alikuwa anaitwa Yusufu. Na sasa tukawa tuko kule mbali kabisa. Sasa siku akasema bwana twenzetu tukatembee mjini, siku nyingi sasa sijatembelea rafiki zangu. Nataka twende tukawatembelee. Kweli tukatoka Silver tukachukua gari pale mpaka mjini. Kuna sehemu moja inaitwa Bo-Kaap.
Buka hapo ha.
Bo-Kaap ni Cape Town pale Long Street juu, kwa wale ambao wamekaa kwa wanafahamu ni Bo-Kaap ni sehemu gani. Sasa kwa yeye anafahamu kwa sababu ni Muislamu, ni mtu ambaye ni swala tano. Unaona. Sasa tukaenda kwa rafiki yake nyumba kwanza tunagonga. Yeye ndo kagonga mlango pale. Pa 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 pa. Who are you? Who are you? Yusuf. Yusuf. Who Yusuf? Me Yusuf, your daddy's friend. Sasa akafungua mlango. Kufungua mlango, watoto wakafunga mlango kwa nguvu, akakimbia ndani. Nasikia wanalia huko ndani. No, Yusuf is passed already. This is kwa namuita kwa Kiingereza wanamuita ghost. Ghost ni mtu ambaye amekufa alafu akafufuka tena.
Kafufuka.
No, no, Yusuf passed away long time. Your ghost is not Yusuf. Umefunga mlango. Kama sasa msemo zangu vipi? Unaelewa lakini maana ya ghost? Ghost jua ni mtu ambaye amekufa alafu amefufuka, ni mzimu.
Weka mzimu yani.
Sasa mbona unakuita mzimu? Aba, na mimi nashangaa. Kwani wananiita mzimu wakati hapa ni nyumba ya rafiki yangu na hawa watoto wananijua mimi. Akaba, poa, bora tuanze kwa rafiki yangu mwingine. Hapo nitajaribu kufanya hata mawasiliano baadaye. Kweli. Kutembea mtaa wa tatu kwenda tena ule mtaa wa tatu kwa rafiki yake, nimegonga. Kugonga katoka mama. Yeah. Yule mama kufungua mlango, akafunga tena mlango. No, this is miracle. This is miracle. This is not Yusuf. Yusuf passed away already. But no, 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 no. Sasa yule mwanao akawa anajieleza, hapana, mimi ndo Yusufu. Ndo mimi Yusufu jamani, yule Yusufu ndo mimi. Watu, no, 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 no. No, it's not. Kumbe sasa kilichotokea ni vipi? Wa Tanzania ambaye ni rafiki zake yule yule Yusufu.
Ah.
Ambao nao walikuwa watu wa nafikiri walikuwa katika system ya madawa, sijui katika mpango wa kutafuta maisha, sielewi. Walipita na picha ya Yusufu. Unajua Yusufu anapendwa kule Buka hapo, wanamjua Waislamu wengi wa pale ambao matajiri matajiri. Akawapita, bwana jamani, tumefiwa na ndugu yetu Bwana Yusufu huyu hapa amefariki. Kwa hiyo tunataka tusafirishe maiti tupeleke Tanzania. Unaona bwana, ndugu zake wanaitaka ile maiti. Wanaambia sasa kwani msimsike hapa nyinyi Waislamu? Ndugu zake wamefanya hivyo, wanahitaji maiti. Sasa wakawa wanafanya nini? Wanakusanya fedha.
Kupitia njia ya Yusufu na picha yake.
Kupitia njia ya Yusufu, mzee Yusuf marehemu ambaye sasa hivi jamaa. Basi wakawa wamechangisha, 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 wamepata hela ya kutosha, wamefanya mambo yao. Unaona bwana. Hicho ndio kilichotokea. Na mimi nashangaa kwa nini tukifungua mlango wanakuita ghost.
Na tuliporudi katika nyumba yetu sasa sisi tumemchangia huyu. Kila nyumba tunakwenda basi tumemchangia Yusufu. Kumbe hao ndugu zenu sio wazuri eh.
So wazuri, so watu wazuri.
Sio watu wazuri eh. Kwa nini wamekuua?